Huko Unguja kuna mtu kasimama kwenye kona ya jahazi eti anahoji uhalali wa muungano, na mwingine kasimama tu juu ya kidau chake eti analilia nchi yake. Ila huko bara kuna mtu kasimama juu ya kaburi lake analilia Tanganyika yake. Kila kona kuna vuma, maana hata wale wa Kilimanjaro wanajipanga kuja kudai mlima wao. Nikiwa katika dimbwi la mawazo hayo hasi, kufumba na kufumbua, nikajikuta nimeangukia mikononi mwa mabingwa wazawa wa Kitanzania wakiwa kazini kuhakikisha daraja hili linakamilika kwa wakati ili kunyanyua uchumi wa wakazi wa Sengerema na watalii watakaolitumia, huku uchumi wa jiji hili la miamba ukizidi kuimarika.
Angalia kuna gesi hapa kwa ajili ya uchomelea. Gesi hii pia nayo ndio wafanyabiashara wanaleta gesi tunauza. Lakini pia tunafua vijana wetu ambao wanajifunza kuchomelea kwa kutumia gesi licha ya umeme. Miundombinu ya mashine unaiona. Kwa hiyo humu humu kazi inayofanyika kuna vijana wanaenda kupata elimu pia. Na siku nyingine kesho na kesho kutwa ukiwa na kazi kama upasi kuhangaika kutafuta reference za vijana waliofanya kazi hapa, unajua kwamba kweli wameiva. Na kwenye kazi kubwa kama hii kwenye nchi yetu ni mara chache sana. Hata ukiangalia ukunjaji wa vyuma huu huko kwenye standard ya aina moja kulingana na specifications zilizoelekezwa kwenye mkataba. Kwa hiyo ni elimu kubwa tumeipata, lakini na huku tumepata kazi, lakini na maisha yanaendelea.
Na hawa vijana mmewatoa wapi hawa? Yaani mmewatoa kwenye vyuo, wale wa JKT Suma, hawa vijana ambao wanasimamia hizi kazi. So uzuri kwamba sehemu nyingine Majuto na mhandisi hapa na wengine utakuta kazi ndogo kama hizi, utakuta kuna Wachina, si nani wanasimamia, lakini naona ni Watanzania watupu. Hawa mmewatoa kwenye sehemu maalum vyuo ama mmewafundishia hapa hapa?
Wafanyakazi wanakuja hapa kwa mujibu wa sheria za Tanzania za ajira. Kwa hiyo kazi zinatangazwa kwa Tanzania wote, walikuwepo sehemu mbalimbali, wana apply, mwenye sifa anapata. Lakini kuna swala ambalo kipaumbele zaidi kinapewa kwa wakazi ambao wapo maeneo ya mradi. Wale wanapewa kipaumbele kikubwa zaidi kwenye ajira, na lakini na ajira zinapewa kwa Watanzania walio wote na wenye sifa. Na kama tunavyoona na kama na manager alivyosema, ajira hapa zimetolewa sasa hivi tuna mwaka wa tatu huu. Kwa hiyo watu waliokuja hapa kufanya kazi walikuwa ni kama vibarua, lakini sasa hivi wameshakuwa wataalamu. Ni kwamba wanajua kazi wanazozifanya na wengi wameshatoka kwenye mradi huu, wakienda kwenye miradi mingine kuomba kazi wanakuwa tena ni wataalamu. Tena sio wanakuwa wanajifunza, wameshakuwa wataalamu. Hata kipato kwa maana mshahara wanakuwa ni mkubwa zaidi kuliko walivyokuwa wakipata hapa. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo watu wanachukua na ujuzi na wanakwenda sehemu nyingine kuendeleza huko ujuzi wa kazi.
Sasa hizi slabs zinafyatuliwa hapa, ndio precast. And then baada ya kufyatuliwa zina muda wa kukauka, kukaushwa, curing wanaita. Na baada ya kukaushwa zitabebwa sasa kwa kutumia crane kwenda kwenye daraja kwa ajili ya kutengeneza sasa ile structure ilivyokuwa designed. Lakini uzito wa slab moja ni tani 96 ambayo ina urefu wa futi 40. Kwa hiyo baada ya kukatua kama uliona hivi, tukienda kule darajani sasa utaona zinapokwenda kufungwa kwenye sehemu ya daraja letu. Kwa hiyo inawezekana ukiwa pale usigundue ni kitu gani kimefanyika. Kwa hiyo miundombinu iliyofanyika kule ni pamoja na kucast kama ulivyoona kutoka kwenye frames zetu hizi, baada ya kuwa cured, yani kukauka, ndio inabebwa sasa kwa ajili ya kupelekwa kwenye site yenyewe kwa ajili ya ujenzi.
Bado tupo kwenye hiyo precast yard ambapo tunatengeneza hizi beams. Hizi beam zinatengenezwa hapa lakini zinasafirishwa kwa magari special. Kama tunavyoona beam moja ina jumla ya urefu mita 40, lakini pia ina uzito wa tani 96 kama alivyosema manager, na zinasafirishwa kwa magari maalum ambayo yanabeba hiyo urefu wa mita 40. Hayo magari special yanabeba hapa, yanapeleka kule site, yanakaa juu ya nguzo. Kwamba nguzo moja na nguzo nyingine kule site ina urefu wa mita 40. Kwa hii inaenda kukaa pale juu ya nguzo mbili. Kwa hiyo ikishakaa pale na kwenye upana wa daraja letu, jumla hizi nguzo zinakaa nguzo 13. Na hizi nguzo kule zinakaa juu ya bearing. Kuna tukifika site kule utaona hizo bearing ambazo kitaalamu au Kwa Tanzania tunasema kwamba daraja huwa linapumua. Sasa ile kupumua ni kwamba kuna bearing ambazo hizi beam zinaenda kulala juu yake, zinaruhusu huo upumuaji wa daraja.
Mfano hapa hawa vijana hapa sasa hivi wanafanya nini kwenye hii mashine?
Hapa kazi inayofanyika ni kwamba tunatengeneza hii inaitwa grout. Hizi beam baada ya kuzimwaga zege zina matundu pembeni huku, ambapo baadaye tunapitisha nyaya tunaita kitaalamu tendons, ambazo tunazivuta kwa force ambayo ilikuwa designed, ni kitaalamu zaidi. Baada ya hapo tunazifunga na kujaza yale matundu mle ndani kwa kutumia, hii ni cement lakini tunaita grout. Inakwenda na inakauka kwa mapema na ina kazi ya kubwa zaidi inayofanya humo ndani ya hii structure. Kwa hiyo structure kwa jinsi urefu ulivyokuwepo, sio nondo peke yake ambazo zinatosha kuifanya hii beam iweze kusimama pale kwenye daraja na kubeba uzito ambao uliokuwa designed. Kwa hiyo tunachokifanya huwa tunavuta ndani, kuna nondo nyingine zinaingia, ni waya ambazo tunazivuta kama vile mpira, ule mpira ambao ni wa manati, ukiuvuta ufikie kwenye kiwango ambacho umeshavutika, alafu ndani umwagie zege. Kwa hiyo itabakia imejishikilia na kusababisha hii structure yote ya beam kuto kushuka chini katikati. Hapa tulipo ni kwenye mtambo wa kutengeneza zege. Mtambo huu tuna mitambo miwili kwa pamoja, na hii mitambo, kila mtambo mmoja una uwezo wa kuzalisha zege ya cubic mita 120 kwa saa moja. Kwa hiyo mitambo hii miwili tuna jumla ya cubic mita 240 kwa saa moja. Na ukubwa huu wa zege ambao unazalishwa hapo unatosheleza kabisa kuweza kufanya kazi zetu za mradi huu wa daraja. Lakini hii ni mitambo iko upande wa Kigongo. Upande wa Busisi tuna mtambo mwingine mmoja ambao unatengeneza jumla ya cubic mita 90 kwa saa. Kwa maana kwamba ule mtambo ni wa emergency. Ikitokea dharura huku tunawasha ule mtambo kuhakikisha kwamba zege hailali. Lakini hapa tuposimama pia tunaona hivi vyuma vimekuwepo hapa. Hivi vyuma vimetolewa kule ndani ya maji ya ziwa Victoria. Kwa maana kwamba hivi vyuma vilitumika kwenye kutengeneza daraja la muda. Daraja la muda tunapotengeneza linatumia chuma kitupu. Kwa hiyo ni chuma ambazo zilikuwa ni nguzo za duara tunaita spiral pipes, zinazamishwa chini ndo zinaenda kushikilia daraja la muda. Lakini pia kwenye branchi za daraja la muda ambapo tulikuwa tunatumia kujenga kwenye daraja kuu. Na mpaka sasa hivi upande wa Kigongo kwa daraja kuu tumefanikiwa kumaliza nguzo zote, nguzo 31. Kwa maana kwamba nguzo 31 upande wa Kigongo zimekamilika. Kwa hiyo zile branch trestle ambazo zimetoka hizi chuma tumeshazitoa, ndio maana hizi chuma tunaziweka hapa pembeni ambazo zinaweza kutumika baadaye kwenye miradi mingine inayokuja. Hapa sasa tulipo tumesimama eneo la daraja, na daraja hili kama tulivyosema lina urefu wa kilomita 3. Linaanzia upande wa Kigongo ambapo ni wilaya ya Misungwi, linaenda Busisi ambapo ni wilaya ya Sengerema. Katika hii daraja jumla lina nguzo 67. Katika hizi nguzo 67 upande wa Kigongo tuna jumla ya nguzo 32 na upande wa Busisi pia tuna nguzo 32. Pale katikati tuna nguzo 3. Kwa hiyo jumla tumekamilisha nguzo 67. Na hatua mpaka sasa hivi tulipofikia ya ujenzi, upande wa Kigongo tumemaliza nguzo zote, kwa maana tumejenga nguzo 30 na sasa hivi tunamalizia 31 upande wa Kigongo, na tumefanikiwa kulaza hizi bimu ambazo tumeziona kule tulizosema zina urefu wa mita 40, zinasafirishwa kwa gari special kuja hapa site, tulishazilaza hapa ndipo simama. Zile beam tulizoziona kule zipo hapa jumla ya nguzo 13. Kwa hiyo hapa hizi nguzo ni jumla ya 13 kama tulivyosema, zimeshawekwa hapa na juu yake tumeweka slabu ambazo pia tuliziona kule zinatengenezwa kwenye precast yard. Na daraja hili tutapokuwa limekamilika, tutaweza kutoa adha ya usafiri kwa wakazi wa maeneo ya karibu na wanaotoka mbali zaidi ambao wanaingia na kutoka Mwanza kupitia vivuko kama tunavyoviona.
Wakati huo utakuwa havina kazi na labda mamlaka husika inaweza ikavipeleka hivyo vivuko kwenye sehemu nyingine wakati daraja limekamilika. Na kama tulivyosema, daraja hili lina sehemu kuu tatu. Kuna upande wa approach bridge, upande wa Kigongo kuna approach bridge, upande wa Busisi, na pale katikati tunaita main bridge. Main bridge ni sehemu ambayo tunatengeneza kwa teknolojia ya kisasa tunaita extradural construction. Ile sehemu tuna nguzo kuu tatu ambazo juu zinabeba cable na tuna spani ya mita 160 kutoka nguzo moja mpaka nyingine, na tuna clearance kwa maana kutoka kwenye level ya maji mpaka level ya deki ya daraja ni mita 17. Kwa maana hiyo meli ambazo zinatumika hapa kwenye ziwa hili zina uwezo wa kuvuka na kupita chini ya daraja bila shida yoyote. Tuliposimama ni upande wa Busisi katika wilaya ya Sengerema, na kule tulipoanzia ni upande wa Kigongo katika wilaya ya Misungwi. Na kama tulivyoona upande huu wa Busisi, barabara ina urefu wa mita 500. Kwa hiyo tukitoka tu kwenye daraja tunaweza tu access barabara kwa mita 500, na hii barabara itakuwa na upana ule ule wa gari mbili kwenda, kwa maana leni mbili kwenda na leni mbili kurudi, na pia kutakuwa kuna sehemu ya parking lane pembeni ya mita 2.5 na eneo la mita 2.5 ya watembea kwa miguu. Kwa hiyo na kama tunavyoona hii sehemu tuliosimama huku ambapo kuna daraja kulikuwa ni sehemu ambayo ina mlima wa mawe, lakini tukafanya blasting, tukavunja mlima, tukatoa mlima, tukatengeneza nguzo hizo ambazo tayari sasa hivi tumeshaanza kuendelea kuweka beams kwa ajili ya kupokea slab ya juu. Lakini pia ile eneo ambapo tumesimama pia kulikuwa kuna makazi ya watu hapa, kulikuwa kuna nyumba hapa watu wanaishi, lakini serikali iliweza kuwanunua kwa kuwalipa pesa na wakawa wameondoka kupelekwa kwenye maeneo mengine. Lakini hizi nyumba tunazoziona ziko pembeni nazo zimeweza kama nyingine unavyoziona hivyo zimevunjwa. Ni kwamba eneo la nyumba lilikuwa sehemu imeingia kwenye eneo la barabara, wakalipwa, wakafanyiwa tathmini, wakalipwa na wakaweza kuendeleza. Na nyumba nyingi unaziona hapa zinaonekana ni nyumba ambazo ni mpya, ni nyumba ambazo za kisasa, ni kutokana na pesa walizolipwa kwa maeneo yao ambayo yalichukuliwa na eneo la mradi.
Jina langu naitwa Mhandisi Edward Nyamhanga, nipo kwenye upande wa usimamizi tokea TANROADS. Kama alivyoelezea hapo awali injinia Mhandisi Majuto, hatua ambayo tunaendelea nayo hapa ni ujenzi wa jamvi la juu. Kwa sababu baada ya kupanga zile bimu 13, hatua inayofuata ni jamvi gumu la zege ambalo lina unene wa milimita 240. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, hatua ya kwanza kabisa tunaanza kwanza kusuka nondo. Tukishamaliza kusuka nondo na baada ya ukaguzi tunamwaga lile zege letu la milimita 240. Baada ya kumaliza hapo, inakuja layer nyingine ya lami ambayo ina milimita 80. Baada ya hapo magari yanaanza kuanza kupita. Upana wa ili jamvi letu ni milimita 28.45 na urefu wake ni mita 40. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wake.
Naitwa Engineer Devota Kafuku kutoka TANROADS, ni mmoja wa wasimamizi, unanisikia hapa, ni mmoja wa wasimamizi wa daraja hili. Karibuni kwenye daraja la Kigongo Busisi. Hapa tuliposimama, tumesimama kwenye mpaka au kwenye mwisho wa daraja la maingilio upande wa Kigongo. Daraja hili lina sehemu kuu tatu. Lina daraja la maingilio upande wa Kigongo, lakini na daraja la maingilio upande wa Busisi pamoja na daraja la msingi tunaita main bridge. Design zake ni tofauti. Daraja la maingilio la Kigongo na la Busisi yanafanana, lakini main bridge liko tofauti na haya mengine. Hapa tulipo tuko kwenye mpaka wa daraja la maingilio. Kama mnavyoona tuko kwenye hii nguzo namba 30. Daraja la maingilio hili halijaanzia hivi ambavyo mnaona, chini kunakuwa na nguzo za msingi. Kuna nguzo za msingi ambazo ni nguzo ndogo ndogo ziko 12 zenye upana kila mmoja wa diameter ya mita 1.5. Ziko nguzo 12. Na nguzo hizi zimekwenda kwa kina tofauti tofauti. Kuanzia mwanzoni kule mpaka kwenye kina cha Kikubwa kuliko chote cha mwanzoni kule ni mita 11.5, lakini maximum depth ya hapa tulipo ni mita 66. Kwa hiyo nguzo hizi tunazoziona zimekuwa zinakwenda kwa variation hiyo, mita 11.5 mpaka mita 66. Na hizo nguzo 12 zimeshikwa na hicho kislabu kidogo ambacho mnakiona tunakiita PC au slab. Hicho ndicho kimeunganisha zile nguzo 12. Baada ya hapo zinakuja hiyo block ya zege ambayo mnaiona tunaiita pile cap. Hiyo nayo imeshikilia sasa zile nguzo vizuri. Hiyo ya chini hapa mnaiona imekuwa kama support ya hiyo pile cap ambayo inakuja juu. Baada ya hapo tunakuja na hizi column tatu. Baada ya hapo tuna pile cap, lakini tunakwenda juu kule ambapo kuna beam. Kama tulivyokuwa tunazungumza kutoka kule tulikokuwa tunatoka, tulikuwa tunaona zile beam zinakuwa fabricated kule tulikotoka. Zinakuwa ni beam ambazo zinakuwa ziko 13 kila spani moja na urefu wa mita 40. Zinakuwa ziko 13 ambazo zina uzito mmoja tu kama mlivyosikia ni tani 96. Baada ya hapo basi tunafunga kwenda kwenye ile deck slab ambayo inakuja kupokea lami. Nguzo hizi kwa upande wa approach ziko nguzo 30 upande wa Kigongo, lakini nguzo 30 pia upande wa Busisi. Hii nguzo ambayo inaunganisha approach bridge pamoja na main bridge ndio nguzo ya 31 huwa tunaihesabu kwenye main bridge kwa sababu upande mmoja unakuwa ni wa approach, upande mwingine unakuwa ni wa main bridge.
Naitwa Engineer Richard Ruyango, kaimu manager TANROADS Mwanza. Kwa kweli nichukue nafasi kuipongeza ITV pamoja na kikundi kinachoongozwa na Bwana Temba kuja kutembelea mkoa wa Mwanza, lakini hasa kutembea kuona jinsi gani daraja letu la GP Magufuli ambalo limejengwa kwa kiwango kikubwa cha kimataifa. Na kwa kweli ninapongeza sana kwa sababu Watanzania wengi wanasikia daraja hili, lakini leo kupitia vyombo vyetu vya habari hasa ITV wataona jinsi gani daraja hili lilipofikia. Na kama nilivyosema hapo mwanzoni, tuna asilimia 76.3 ya ukamilishaji wa daraja hili. Kwa hiyo tuna imani kupitia kipindi hiki cha Chetu ni Chetu, daraja hili litakuwa ni nafasi ya Watanzania wengine kujifunza, lakini pia kupata nafasi ya kuja kufanya utalii katika daraja hili. Na sio kufanya utalii tu, lakini usafiri kurahisishwa kwa njia ya kutembea katika daraja hili kwa dakika 4 tu badala ya kutumia masaa mawili ambayo wanatumia. Na Wanatemba, nafikiri umeona vivuko vilikuwa vina tangu kutoka huku kwenye sehemu ya kwanza Busisi kwenda Kigongo kushusha, lakini pia kupakia na kurudi almost masaa mawili. Sasa hiyo itakuwa imefutika katika historia ya Watanzania, itakuwa ni dakika 4 tu kuvuka daraja hili. Kwa hiyo ni shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoenda kuzifanya ikiwemo daraja hili la Kigongo Busisi, daraja la GPM. Ndugu zangu wa Tanzania, pongezi hizi zifikie ITV na uongozi wake, lakini pia waliotembelea kwenye saiti hii kuona ni jinsi gani daraja hili linajengwa. Likishakamilika naweza usijue, lakini leo wameona tangu wanapotengeneza maslabu haya ni jinsi gani Watanzania wamenufaika katika ajira, ni jinsi gani Watanzania wafanyabiashara walivyouza nondo, vifaa vya ujenzi na kadhalika. Mpaka sasa tunapomaliza kipindi hiki, pongezi zangu zifikisheni kwa utawala wa ITV, lakini pia niwapongeze nyinyi wenyewe ambao mmetumia karibu masaa takriban matatu manne katika kazi hii kubwa ya kutengeneza documentary hii ya daraja hili. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe tena, lakini sisi kama Watanzania tutaendelea kupongeza na tutaendelea pia kuonyesha jinsi gani swala la utalii katika eneo hili likafanyika. Ukiangalia upande wa kaskazini, mashariki na magharibi, hakuna eneo kama hilo unaweza ukaliangalia ukaliona lenye maji maeneo yote, lakini na milima. Kwa hiyo pia Wanatemba ulishauri kwamba katikati ya nguzo hizi kuna nafasi kubwa nzuri sana. Kwa nini mtu asije akawekeza eneo hili la mtu akija kutembea akashuka akakaa akapata kahawa akanywa soda alafu akaendelea na safari? Sisi tumelipokea na tunaendelea kuifanyia kazi kulingana na uhalisia wa mahitaji kama ulivyoshauri. Daraja hili ni letu, litaendelea kuwa letu, lakini chetu ni chetu, itaendelea kudumu. Lakini pia na Watanzania waendelee kujifunza chetu ni chetu ni nini, maanake chetu kitabaki chetu na sisi Watanzania tutabaki wale wale katika maeneo yetu ya nchi nzima. Asante.
Leo tumekuwa kwenye ziara kwenye hili daraja ambayo tumeona kwamba linaunganisha wilaya mbili za hapa Mwanza, lakini hili daraja litahamasisha na kukuza utalii sio wa mkoa wa Mwanza tu, lakini wa nchi ambazo Tanzania inapakana nazo, nchi za maziwa makuu.
Kuna watalii kutoka nchi za nje watakuwa wanafanya utalii kwenye nchi za Rwanda. Wakimaliza pale watavuka ule mpaka wa Rusumo, wataenda pale Kagera watafanya utalii, baadaye watapanda mabasi au watapanda magari, watapita kwenye hili daraja. Lakini pia kuna watalii watakuwa wanafanya utalii pale Uganda, wakitoka kwenye nchi mbalimbali. Wakimaliza Uganda watavuka ule mpaka wetu wa Mutukula, watafanya utalii pale Kagera, baadaye watapita na magari, watapita kwenye hili daraja. Lakini hata wa nchi zile za Burundi na pia DRC Congo. Kwa hiyo unakuta kwamba hizi nchi za maziwa makuu zitapokea watalii kutoka mataifa mbalimbali. Wakimaliza utalii kwenye nchi zao watavuka mipaka na watapita kwenye hili daraja wakielekea Mwanza na wengine hata wakielekea Serengeti. Wakipita kwenye hili daraja wataona vivutio mbalimbali vya utalii. Kwanza wataona ziwa letu la Victoria. Wakiwa wanaliangalia lile ziwa wataona kuna boti, kuna watu wanaofanya utalii ule wa kuvua samaki lakini kwa njia ya asili, yani local fishing. Watalii wengine wameweza kutumia zile nyenzo ambazo ni za kisasa. Kwa hiyo wakiona zile boti ambazo tumeziona hapa na mtu anavua kwa kutumia zile nyenzo yani zile za kitamaduni au za kiasili, kwa mtalii kwake ni kivutio. Lakini tumeona hizi feri ambazo zinasafirisha abiria. Kwa mtalii pia akiwa amekaa pale kwenye basi au gari, akiwa anaangalia anaona zile feri, pia ni utalii. Tukiangalia tumezungukwa na miamba. Mtalii akiwa anasafiri anapita ile daraja anaona ile miamba na anapata ule uhalisia wa mkoa wetu kuitwa Rock City. Kwa hiyo atakuwa anaiangalia ile miamba, lakini pia tumeona kwamba kuna view nzuri sana ukiwa pale kwenye daraja. Atakuwa na view vitu mbalimbali, anaviona kwa mbali, anapiga picha, anachukua video. Kwa hiyo anaposafiri, lakini huku anafanya utalii kwenye ziwa, kwenye miamba, anaangalia watu wanaofanya uvuvi, anaangalia zile feri, ni utalii mkubwa. Kwa hiyo ninawahamasisha Watanzania ambao wanakaa kwenye hizi wilaya mbili, wilaya Sengerema na wilaya Misungwi, wachangamkie fursa za utalii, waanze kujitayarisha kwa kuanza shughuli mbalimbali za utalii, ili mtalii akipita hapa aweze kupumzika kidogo, aangalie labda shughuli za utalii wa utamaduni, waanze kuuza utalii wa utamaduni wa Msukuma, labda wengine waanze kuuza vyakula vya asili vya Kisukuma, wengine watengeneze vitu vya kuvaa vya kiasili, wengine watengeneze hata malazi ya kiasili. Anaweza akaja mtalii hapa akapenda akashuka akalala kwenye nyumba ya asili, kesho yake akaendelea na safari. Kwa hiyo tuchangamke, kwa sababu serikali inatutengenezea hili daraja, lakini ikitengenezeka sio tu itasafirisha watu, lakini kwenye sekta ya utalii tutafaidi. Naomba tujipange, naomba tujiweke sawa. Hii daraja ilikuwa limekwisha, na kwenye sekta ya utalii pia tuwe tuna shughuli za utalii kuwavutia watu ambao wanapitia hapa kutoka nchi mbalimbali. Asante.
Ya Rabi salama, maana dunia masilesile, ukibeba unazama, si gunia la mchele, ni jani la vyuma vyuma. Kule kwetu pwani ya ziwa Victoria kuna mnyama jina lake ngangamayo maji, yapitayo meli ndiyo maji ya goti na unyayo. Iwapo ningejua toka kale kama dunia si njema, ningebaki tumboni mwa mama, ili sifa hizi za jiji hili la miamba zingebaki kifuani kwa mama mpaka pale dunia ingenitaka nitoke. Usininyime uzee, bali nijalie siku nyingi, ili nimalize majukumu kabla mvi hazijatamali kichwani mwangu. Ya Rabi salama, tumboni mwa mama ni salama. Wanangu wapendwa, salamu hizi ni salamu zilizotoka uvunguni mwa moyo wangu, salamu za dhati ninazoomba ziwafikie popote ulimwenguni. Yawezekana ninapoandika waraka huu mpo majalalani mkichakua chakua kama kuku, wakati wenzenu wapo kwenye magari yenye hewa safi wakipelekwa mashuleni na kupokelewa na walimu wanaojua kuongea lugha zao na kudharau lugha za makabila yetu na Kiswahili kilicholiunganisha taifa zima la Watanganyika. Wamefikia mpaka kututusi, eti wanatuita Wadanganyika. Wamewadanganya kwa misemo na nahau zao, eti nyinyi ni taifa la kesho. Kesho gani ambayo haiwafikii, wakati wanaturithisha mfumo katili wa elimu yao kwa kutubebesha fuko la madaftari zaidi ya 13.
Wao walichagua mfumo rahisi wa kuchagua masomo ya taaluma wanayoona ina masilahi na ajira kubwa duniani. Wakatukaririsha kujua ramani na miji mikuu ya nchi zao, kukariri kilimo cha pamba nchini Brazil, miwa Venezuela, mahindi Palestina, wakati kwetu tuna mazao kama hayo hayo yenye ubora kuliko hayo ya kukariri. Niliamka usingizini baada ya kufika hapa Misungwi na kukutana na wataalamu watafiti wa kilimo TARI hapa Ukiriguru, pamoja na kutafiti aina za mazao na mbegu bora za zao la biashara la pamba na mazao mengine kama uwele, mihogo na viazi lishe. Uwepo wa kituo hiki hapa Ukiriguru ni msaada mkubwa kwa wakulima wa zao la pamba linalosaidia kuliingizia taifa fedha nyingi za kigeni na kutumika kama eneo la kiutalii kwa wakulima na wanachuo wanaotaka kujifunza namna ya utunzaji wa mbegu, upatikanaji, uvunaji mpaka hatua za kutengeneza nyuzi za nguo.
Maisha ya manamba ndiyo staili yenu, bila mikiki hakuna lishe.
Ninaitwa Maganga Spridion Joseph, ni mtafiti katika kituo cha TARI Ukiriguru, lakini pia nasimamia idara hii ya rasilimali asilia. Tunayo maabara ya udongo ambayo inasaidia kutupatia majibu ya virutubisho ambavyo vinakosekana katika udongo ili wakulima wetu wanapolima waweze kuzalisha kwa tija. Kwa hiyo tunachukua udongo kutoka katika mashamba ya wakulima katika taasisi mbalimbali za watu binafsi na kuzileta hapa. Tunazichakata na kuzifanyia mchanganuo wa kujua virutubisho vilivyomo, kwa mfano nitrojeni, phosphorus, potassium na kadhalika. Baada ya kujua, tunaandika ripoti ambayo inaeleza ni kipi kinapungua, ni kipi kilichopo katika ardhi, na tunawashauri wakulima ni mazao gani walime katika maeneo yao. Idara hii ina sehemu kuu nne: idara ya maabara, idara ya agroforestry, agricultural engineering na GIS. Zote hizi kwa kushirikiana zinatoa majibu yanayomsaidia mkulima katika shughuli zake za kila siku zinazohusiana na kilimo chake anachokifanya kwa maendeleo ya nchi hii. Nawakaribisha wakulima wote wa kanda hii na kanda nyingine waje katika kituo chetu kupata huduma ya kuelewa aina za udongo walizonazo, mapungufu yaliyopo kwenye udongo wao, ili waweze kulima mazao ambayo yatawaletea tija na watapata kipato cha kuwasaidia katika familia zao na taifa kwa ujumla. Baada ya kuzungukia mashamba ya wakulima na kubaini mipaka ya kati ya shamba la mtu mmoja na mwingine na kuelewa aina za udongo zilizopo katika eneo lake, basi tunaporudi hapa ofisini na baada ya kupata takwimu za maabara, huwa tunachora ramani. Ramani ambayo inamuonyesha mkulima katika shamba lake kuna aina ngapi za udongo katika plot tofauti tofauti. Na hiyo ndio inatupa nafasi ya kumueleza ni udongo gani ambao unamuwezesha sasa alime zao husika ambalo linaweza likastawi vizuri katika eneo hilo. Lakini pia na kumshauri matumizi mengine, lile lisilofaa kwa kilimo hata kwa kuwekewa virutubisho, basi tunaweza tukamshauri akatumia kwa matumizi mengine kama ujenzi au malisho ya wanyama kwa kulima nyasi na kuziongezea virutubisho ambavyo vinafaa katika eneo hilo. Baada ya hayo yote, mkulima anapata ripoti kama nilivyosema mwanzo, ambayo inakuwa imesheheni vyote hivi ambavyo tunampa na maelekezo ni jinsi gani ya kufanya. Basi kwa kufanya hivyo unajikuta wakulima wengi wanakuja wanapata huduma hiyo, na tunawaalika wengine wote ambao hawajapata huduma hiyo wafike katika kituo cha TARI Ukiriguru ili kupata maelekezo na jinsi gani ya kuweza kujua aina zao za udongo, pia kupata ramani zinazohusiana na mashamba yao zinazoonyesha aina tofauti za udongo na mazao gani yanayostawi katika mashamba yao.
Naitwa Dr. Adija Musa Ali, ni mtafiti TARI Ukiriguru, lakini vile vile ni kaimu mratibu wa utafiti na uhaulishaji wa teknolojia.
Kama alivyoelezea mkurugenzi, taasisi ya utafiti TARI Ukiriguru imepewa majukumu ya kufanya utafiti wa zao la pamba, lakini mazao ya mizizi. Na katika mazao ya mizizi tunafanya utafiti wa mazao mawili ambayo ni viazi vitamu na miogo. Hapa tulipo tupo katika hichi kitalu nyumba. Dhumuni la hichi kitalu nyumba ni kuzalisha mbegu safi ambazo zimefanyiwa utafiti. Lakini pamoja na kuzalisha mbegu safi, pia tunaendelea kufanya utafiti. Mojawapo ya maendeleo ambayo tunaweza tukasema tunayo mpaka sasa hivi kwa upande wa viazi, tuna zaidi ya aina 10 za viazi vitamu ambazo zimeidhinishwa kutumika. Miongoni mwa hizo tunazo aina za viazi vitamu zinazojulikana kama viazi lishe. Hivi viazi lishe ni muhimu sana kwa mama wajawazito, kwa maana ya kwamba vina vitamini A kwa wingi ambayo tunajua umuhimu wake, lakini vile vile kwa watoto wadogo. Tunajua kwamba mojawapo ya faida ya viazi vitamu ni kwamba vinachukua muda mfupi kukomaa, miezi 3 mpaka 4 mtu anakula viazi. Kwa hivyo kupata vitamini A kwenye vyakula kama maziwa ama nyama, mtu wa kawaida anakuwa hana uwezo huo, lakini kwa kutumia viazi lishe ana uwezo wa kupata hizo vitamini A kwa wingi. Kwa hiyo kwa hapa sasa kama TARI tunazizalisha hizi mbegu. Hizi mbegu ni safi na zilizoboreshwa, zinazalishwa ili ziwafikie wakulima. Sasa wakulima ni wengi, ambapo TARI kama TARI hatuna uwezo wa kuwafikia wakulima wote, lakini tulichokifanya kupitia miradi tumeweza kuwasaidia kuanzisha chama cha wazalishaji wa mbegu. Na hawa wanachama wa hichi chama cha wazalishaji wa mbegu za viazi vitamu wako mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Kwa hivyo wao wanafika hapa kwetu na kuchukua hizi mbegu na kwenda kuzizalisha katika maeneo yao. Kwa kufanya hivyo tunakuwa tumempunguzia mkulima gharama za kufika hapa kituoni kwetu. Pamoja na kwamba tunao wakulima wazalishaji wa mbegu za viazi vitamu, lakini vile vile tunao pia wakulima wazalishaji wa mbegu za muhogo, nao pia wapo kanda yote hii ya Ziwa. Na wakulima wanafika hapa kituoni kwetu kwa kuchukua ile tunaita mbegu mama. Wanapoichukua mbegu mama wanaenda wanaizalisha katika maeneo yao. Katika kufanya pia utafiti wetu huwa tunaangalia changamoto ambazo zinamkabili mkulima. Kwa upande wa miogo tunazo changamoto ya magonjwa makuu mawili ambayo yanajulikana kama batobato na michirizi kahawia. Na haya magonjwa yanamfanya mkulima uzalishaji unapungua. Kwa kuliona hilo, TARI kwa sasa ina mbegu 9 ambazo zinakinzana na hayo magonjwa ya batobato na michirizi kahawia. Na mbegu hizi zimeshasambazwa karibia kila mkoa wa kanda ya Ziwa, lakini vile vile katika mikoa mingine kama Tabora, mikoa ya Katavi, mikoa ya Kigoma pia hizi mbegu zimeshasambazwa na wakulima wameshaanza kuzitumia.
Weka nyuma ya jiwe inaonekana pale chini. Wewe nenda hapa hapo kwenye picha.
Ojitotima kwa uyaka, jitotima kwa uyaka, jitotima kwa uyaka, jitoti sambejane.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.